Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
Hatuwezi kufikia uchumi wa kati na uchumi wa viwanda kama tutaendelea kubaki nyuma kwenye swala la lishe, kwa sababu moja ya msingi mkubwa wa kufika kwenye uchumi huo ni kujenga human capital ambayo ina uwezo wa kucompete duniani. Lakini wataalamu wanasema kwamba hauwezi ukaupinga utafiti kama hujafanya utafiti mwingine. Lakini wataalamu hao hao wanasema kwamba una uwezo wa kuupinga utafiti kwa kufanya comparison analysis, kwamba inawezekana ukawa hujafanya utafiti lakini comparison ikaonyesha kwamba kunaweza kukawa na doubt katika utafiti ambao umefanyika. Kwa nini? Nimesoma ripoti ya Poverty and Human Development ya mwaka 2014, inaonyesha kwamba kama Tanzania ingekuwa kila mkoa ni nchi, mikoa mitatu ya Arusha, Kilimanjaro na Dar es Salaam ingekuwa tayari imequalify kuwa middle income country. Yaani kwamba kufikia mwaka 2014, na hii ripoti ni utafiti ulifanywa na REPOA wakishirikiana wakiwa funded na UNDP, unaonyesha kwamba mikoa mitatu ya Tanzania tangu mwaka 2014 imeshaingia kiwango cha kuwa middle income country 2014. Sasa ukiniambia kwamba Dar es Salaam ni miongoni mwa mikoa duni katika malnutrition, naona kama ni takwimu ambazo zinaweza zikagongana. Kuna uhusiano mkubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba unilinde.
Mimi nakulinda, wewe jenga hoja yako.
Sio kwamba anamtetea Makonda au vinginevyo, isipokuwa najaribu kuzungumza kwamba kuna mgongano wa facts katika mambo haya, kwamba middle income country, nchi ikiwa au eneo ikiwa na middle class kubwa, ikiwa na watu wengi ambao ni middle class, kuna uwezekano mdogo sana wa kuwa na wadumavu, watoto ambao ni wadumavu. Na kwa mantiki hiyo, ripoti kuonyesha kwamba Dar es Salaam ni miongoni mwa mikoa ambayo ina udumavu mwaka huu, lakini mwaka 2014 Dar es Salaam ilikuwa ni miongoni mwa mikoa ambayo ni middle income. Kama ingekuwa nchi, ingekuwa ni middle income country. Inaonyesha kwamba inabidi kwa kweli wataalamu wetu, kama utapata sessions zingine baadaye, kuna haja ya kuassess methodology ya kufikia haya matokeo, kwa sababu ninaona kwamba kuna changamoto kubwa sana kwenye matokeo. Mkoa kama wa Tabora kwa mfano unakosekanaje kwenye mikoa iliyoko kwa jinsi ninavyojua?
Radhi kuhusu anachosema hapa, sisi tunafanya jitihada kubwa sana kule. Tulikuwa na haya matatizo huko zamani za kale, lakini hayapo sasa. Ni hayo tu taarifa mimi.
Nashukuru sana. Naomba nikamkaribishe Adam Malima pale.